Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kiukweli mimi niliteseka mtoto ndani ya mwaka mmoja.
Unatafuta tu mtoto.
Ndio.
Unahangaika tu.
Ndio. Nikaja hapa ukanitamkia. Kweli nimepakata.
Kweli umepakata.
Ndio.
Eti mzee ilikuwaje? Eti mama amesema tu eti mmeteseka, eti nimetamka, eti umepakata.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Gideon Godson, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Ni kweli kama mama alivyosema ni miaka 2, sema tu ni kwamba hajui.
Kwanza natetemeka. Kwa hiyo miaka 2 mnateseka.
Ndio.
Mtafuta tu mtoto rafiki yangu.
Ndio.
Mnaenda hospitalini?
Ndio.
Hakuna majibu. Zima hiyo mic basi. Naomba msaada hapa.
Kuna mama alikuwa anatoa ushuhuda, nikasema kama huyu mama yeye amebeba miezi watoto kama 7 hivi. Kuna mama anatoa ushuhuda, sijui ni Andromeda.
Alitoa ushuhuda.
Alikuwa anabeba watoto 7, alisema sijui wameharibika.
Anabeba
Watoto 7, sijui alisema ndio wameharibika. Nikasema kama yeye amebeba amepata.
watoto 7?
Ndo alikuwa anabeba tu inaharibika.
Na yule mwalimu.
Ndio.
Mwalimu uko wapi? Kimbia hapa mwalimu. Yuko wapi? Labda atakuja tuone sasa. Jiandae kutoka na majibu yako. Ukasema
Ile siku naenda kushuhudia hapa nikasema hata na mimi iko siku.
yani aliposhuhudia alikuja nikamwambia atabeba na yeye. Na alikuwa anazikazika watoto.
Alikuja. Ndio.
Na akaenda akabeba.
Ndio.
Akarudi naye kushuhudia.
Ndio.
Na ukasema
Kama yeye amepata, iko na siku na mimi nitapata.
iko siku na mimi, ukaendelea kuja.
Nitapata. Ndio.
Huyu hapa unamsema huyu?
Ndio.
Njoo mama, njoo, njoo. Umetajwa hapa. Yaani kupitia ushuhuda wako huyu amebeba. Akasemaje?
Nikamwambia, nikawa namtia moyo mke wangu usikate tamaa, maana Mungu ndiye ana watoto.
Tutapata.
Tukisema sisi tufanyeje hatuwezi, lakini tukimwomba Mungu tutapata.
Kwanza nikupe hongera kwa kuwa mwanaume anayevumilia mke. Wengine huwa wanamwambia nenda maana wewe ndio una shida. Hongera sana. Ulipokuja nikakutamkia, ilikuwaje nikakutamkia?
Kuna Jumapili moja uliita watu, sijui ulimuita mtu mwenye mimba nadhani.
Niliita mtu mwenye mimba.
Ndio. Ukasema na ambao natafuta watoto na mimi nikaja.
Wale wanaotafuta watoto na ukaja.
Na mimi nikaja. Ndio.
Wangapi leo wamekuja kuchukua baraka zao? Na ukaja mbele.
Kaniambia nije na mke wangu, ndo nikaja leo kwa tutamkia.
Kwa hiyo nimekuambia nilipoita watu ambao niliita mtu mwenye mimba.
Ndio.
Nikasema wanaotaka watoto waje hapa.
Nije hapa ndo mimi nikaja.
Na ukaja. Mke wako siku ya kuwepo.
Hapana.
Nikakwambia kamuite mke wako.
Ndio.
Ukaenda ukamuita.
Ndio.
Ukaja wawili.
Ndio.
Nikamwambia
Ukatutamkia tu.
nimewatamkia.
Nakumbuka ilikuwa ni tarehe kama sio 3 ni 4 mwezi wa 3. Tarehe tukaja na mke wangu hiyo Jumapili. Hiyo hiyo wiki
We. Ninawatamkia wanaotaka watoto wakabebe watoto. Angalia mtu ameka, nawatamkia anayetaka kitu apokee chake. Wangapi wanasema wiki hii jambo litokee? Wangapi wanataka mimba ya biashara, mimba ya kuolewa, mimba ya watoto, mimba ya mitaji, mimba ya kujenga, mimba ya afya? Angalia mtu amekaa pe, ninatamka kinabii, unachotaka kitatokea. Nimetamka siku hiyo hiyo, wiki hiyo hiyo, nimetamka tu neno.
ndio. Ndio. Ndio.
Mwanangu, hivi mama baba anasema eti alisikia ushuhuda wako hapa, mbona akasema akaenda akamwambia mke wake kupitia ushuhuda wako.
Ndio.
Ndio unamsema huyu? Ulizika watoto wangapi?
Watatu.
Watatu.
Ndio mtumishi.
Na ulitumia kila dawa.
Nilienda hospitalini na nikaenda kwa bibi.
Wakakupa madawa.
Nikanywa madawa sana.
Ukanywa. Ukanywa eh?
Nikanywa madawa mengi sana.
Sado.
Ndio.
Ukifika ni daktari alikuwa anasemaje?
Daktari alikuwa ananiambia tu infection infection.
Infection.
Siku moja nikamuuliza, kwa dokta, kuna siku utakuja kupata? Akaniambia, nilimuuliza kuna siku nitakuja nipate mtoto, akaniambia sidhani, ila kwa hali yako sidhani.
Utakuja kupata? Si sana. Si sana.
Ndio.
Nini kimetokea?
Mimi siwezi kujifungua kawaida. Akasema unasema ni unataka kujifungua kawaida, unataka mtoto? Mimi nataka mtoto. Sasa theater.
Theater.
Sasa hivi tena piga simu iletwe hela hapa, sio bure.
Hapa sio bure. Kwa Elisha ni bure.
Baada ya hapo sasa nikaa kama najaribu, nisaidieni jamani, hamna namna hata mnanisaidia nijifungue kawaida. Wakamuita dokta mkuu. Dokta mkuu akasema huyu nimeshapitisha ni theater.
Theater. Pasua tumbo.
Kaja na manesi hapo ananionyesha na matumbo.
Manesi nao wanafunga tumbo zao.
Cheki cheki.
Waliraruliwa.
Cheki cheki na sisi wenyewe. Tayari hapa tuna watoto wetu kabisa. Na hamna hata ni njia nzuri kabisa. Unaona mimi na miezi miwili niko kazini, sina hata shida.
Wanakutia moyo.
Nikasema sasa hapa wananichanganya, wanazidi kunichanganya. Nilichofanya nikanyemelea kakadi kangu hapo ka kliniki, kajifanya namtafuta mzee anitumie hela, alete hela hapo hospitalini, mtandao labda ni shida.
Halo.
Nikatoka, nikaondoka.
Haki ya Mungu. Mpe Yesu makofi Bwana. Ukatoka?
Nikatoka. Bahati nzuri Mungu ni mwema. Hiyo siku ilikuwa Ijumaa.
Ilikuwa Ijumaa, siku ya ibada.
Ndio. Nikasema acha niende pale madhabahuni, nikapata hata neno moja. Madhabahu inasemaje juu ya hili jambo?
Ukaja.
Ndio. Nimefika hapa, alafu sasa baada tu ya kutamkiwa, mchungaji aliponitamkia kwamba nitabeba sasa. Mimba zingine nilikuwa nabeba, nalala hapo kitandani miezi yote 9, hiyo miezi ambayo nakaa hapo, nalea, lakini baadaye sipakati. Naambiwa usifanye kazi yoyote, usitembee, usifanye chochote. Yaani hata kusonga kaugati kako huwezi kusonga, eti ndio unaambiwa eti ndio bado tena inaharibika, yaani mpaka unachoka.
Unakaa tu. Na bado mimba zinaharibika.
Lakini baada ya kutamkiwa hapa madhabahuni, hai, nilikuwa nafanya kazi, natembea mpaka huku, yaani.
Neno. Unafanya kazi, unatembea. Sijui kama naongea na watu watatu ambao wanasema neno litafanya kazi. Neno la Mungu ni moto. Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Kila anayeteseka atateseka. Ukaja madhabahuni.
Nikaja madhabahuni, nikachomoa kadi, nikamuulize jamani mchungaji, ni pale tu mtumishi, nilikuwa kubwa.
Ukachomoa kadi ukakimbia madhabahuni. Ukasema ngoja nikamuulize baba. Tena ulinikuta nilikuwa nimesimama pale. Tumbo liko hivi. Ukaniambiaje? Kubwa eh?
Ndio.
Ukaniambiaje?
Nikakwambia mchungaji, kule madaktari wamesema kwamba mimi natakiwa nijifungue kwa operation.
Operation,
Nimekuja wewe uniambie wewe unasemaje?
Wewe unasemaje? Hivi ingekuwa wewe ungemjibuje?
Ndio.
Hivi madaktari sio moja, karibu zaidi ya hospitali, na ameenda hospitali ambayo ni specialist, na madaktari wakubwa wasomi. Alafu mwisho anaambiwa isie mama, tumesaini, ingia theater upasuliwe tumbo kwa hali ilivyo. Na amezika watoto sio moja sio wawili, amezika, anazika tu. Alafu kule anaambiwa usiende haraka haraka, panda kitandani. Alafu anafunguliwa na tumbo na wengine. Unaona na sisi tumefanyiwa ni njia nzuri. Akasema no, kuna baba aliyenipa neno. Anarudi. Alafu anakuja ananiambia, baba, madaktari wanasema 1 2 3. Hivi ingekuwa wewe ungemjibuje? Kama huna Mungu utamwambia daktari amesema. Na mheshimu daktari kapasuliwa tumbo. Ungemwambia hivyo. Nikakwambiaje mwanangu?
Ukaniambia madaktari wamesema hivyo eh? Nikamwambia ndio mtumishi. Ukaniambia aha, mimi kama mtumishi wa Mungu nasema mimi kama mtumishi wa Mungu.
Aha. Mimi
Mtumishi wa Mungu.
Hivi unajua madhabahu inamwaga kesi za watu mahali hapa? Hivi unajua madhabahu unapoenda mahali Mungu yupo, huwa kazi ya madhabahu ni kuamua kesi za watu, shida za watu. Sema basi fire. Nikasema mimi kama mtumishi wa Mungu,
Mimi kama mtumishi wa Mungu nasema utajifungua kama wanawake wa Kiebrania.
nasema utajifungua kama wanawake wa Kiebrania.
Ndio.
Na imekuwaje?
Na ukitoka hapa, usiende hospitalini.
Na ukitoka hapa usiende hospitalini.
Nenda nyumbani.
Nenda nyumbani kalale.
Kasubiri saa ya Bwana.
Subiri saa ya Mungu. Na ilipofika saa ya Mungu,
Nikasubiri kweli hiyo saa ya Mungu. Nimeenda pale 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 walikokuwa wananitia pressure pressure.
pale pale waliokuwa wanakuambia theater.
Tena ananitia pressure mpaka nashindwa kula, eti wananiogopesha ogopesha.
Ukarudi pale pale.
Pale pale. Nikajifungua kawaida, wenyewe wanashangaa.
Bila kisu.
Bila kisu.
Mtoto akazaliwa bila shida yoyote.
Kabisa. Bila shida yoyote.
Wale waliokutukana ndio watakao kusifu tena. Wale waliokudharau ndio watakaopokea majibu yako kwamba wewe ni mzima.
Wale waliosema utafanikiwa ndio watakaotoa ripoti yako umefanikiwa. Wale waliokushusha ndio watakaorudisha ripoti umeinuliwa. Sema fire. Wale waliokuita tasa ndio watakaorudi watasema una mimba na umebarikiwa. Hujawa mtu mpaka umeshukwa. Hujawa mtu mpaka umechafuka. Hujawa mtu mpaka umekataliwa. Hujawa mtu mpaka umesemwa. Hujawa mtu mpaka umeshushwa mpaka chini. Nimetamka kuna watu watakwenda kuinuliwa. Sema na kwenda kuinuliwa.
Nenda kasubiri hayo majibu. Ilikuwa ninyi ndio mnatoa ushuhuda. Kwa baba, mama akabeba mimba wiki hiyo hiyo, siku hiyo hiyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nimetamka leo.
Hiyo hiyo wiki haijaisha hata.
Nimewatamka kwanza, nimewaambiaje? Nimewaita
Umetuita mbele hapo kwa mwambie nimkumbatie mke wangu.
ukamkumbatia eti hapa hapa.
Ndio. Ndio.
Yaani hapa hapo ukabeba mtu mimba. Ulipokumbatia,
Ukatuombea, ndio ukatuambia nendeni sasa tukaenda nyumbani.
nendeni sasa mkaende kama ilivyo desturi ya ulimwengu.
Ndio. Kweli Jumaa ilikuwa Jumapili, Jumatatu, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa,
Ilikuwa Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Alhamisi, Ijumaa,
Jumamosi.
Jumamosi, mama anafanyaje?
Ndio akanichukia tu bure.
Anakuchukia. Wamama kumbe huwa mkibeba mimba mnatuchukia bure. Akakuchukia bure.
Ndio.
Ndio ukagundua hapa sio mtu mwenyewe. Akakuchukia bure.
Ndio ananichukia tu, analia ovyo.
Kwa Jumatatu, Jumapili kama leo, usiku huo huo, Jumatatu, Jumanne, neno limefanya kazi. Mtu amehangaika sio chini ya miaka mingapi hospitalini kila mara. Neno moja nikawaita hapa, nikawaunganisha, basi tayari tayari tayari, mimi tayari. Ila huwa nasema hivi, basi neno msimwombe mtu ambaye hana mume, sikaletea matatizo mimi hapa.